Hii ndio iliyokuwa taswira ya awali kwenye barabara tofauti za jijini. Misongamano ya magari, madereva wasiozingatia sheria za trafiki yalikuwa mambo ya kawaida. Miongoni mwa barabara zilizoathiriwa pakubwa ilikuwa ya Thika. Taswira ni tofauti kwa sasa, hasa baada ya kukamilika kwa barabara hii ambayo inazinduliwa rasmi wiki hii na Rais Mwai Kibaki Novemba 9. Misongamano haipo tena na magari yanaenda kwa kasi, hali ambayo imewapunguzia wasafiri muda wanaochukua barabarani, jambo linalotolewa hisia tofauti na watumiaji wa barabara hii.
Sasa magari zetu haziharibiki sana na jam si kubwa kama zamani.
Thika Road iko poa, at least saizi jam imepungua, lakini shida yenye iko watu wengine wenye barabara zao si poa wamekuja sawa na doea side yetu.
Thika Road imetengenezwa iko vizuri sana. Sisi kama madereva tuoni ubaya wote. Service ya gari ni mzuri, gari haiharibiki ovyo ovyo.
Baadhi ya barabara ambazo serikali kwa ushirikiano na wafadhili tofauti ikiwemo benki ya ADB wanapanua kwa lengo la kuondoa misongamano jijini Nairobi pamoja na ile ya Mombasa Nairobi, Lang'ata na Waiyaki. Ujenzi wa barabara kuu nyingine ya orofa unatarajiwa kuanza uwanja wa Nyayo hadi Westlands hivi karibuni, na mpango sawa na huo unaendelea katika barabara ya Ngong kutoka City Mortuary hadi Dagoretti. Kwa miezi kadhaa sasa, shughuli ya ujenzi wa barabara ya Lang'ata imekuwa ikiendelea na itachukua mkondo wa Thika Road muda mfupi ujao. Shughuli hiyo itakapokamilika, wanaotumia barabara ndio watakaofaidika, lakini kwa sasa wanapoteza muda mwingi barabarani kwa sababu ya msongamano mkubwa wa magari unaoshuhudiwa kila siku. Hali hii imesambaa hadi eneo la Ongata Rongai, jimbo la Kajiado.